You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mwaka 2022 mwezi Juni tarehe 18, rapper Rick Ross alionyesha kusikitishwa kwa kiasi kikubwa cha fedha ambacho alikuwa akikitumia mara kwa mara pale ambapo alikuwa akisafiri kwa kutumia private jet. Na rapper huyu aliweka wazi kuwa gharama ambazo alikuwa akitumia ni takriban dola 50,000, kiasi kikubwa cha fedha ambacho anasema kuwa maybe angekitumia katika shughuli zingine kabisa kama angekuwa na ndege yake binafsi kuliko kukodi kama hivyo, na kuwa fedha hizo angewekeza kwa wanyama ambao anafuga na hata kuitunza zaidi bustani yake. Mwaka huo mwezi Disemba ni mwaka 2022, rapper Rick Ross akafanya kitu cha ajabu kwa kuinunua engine ya ndege na kutengeneza meza hii inaitwa luxury table, yani meza ya kifahari ambayo imekuwa design kwa engine ya ndege. Sasa taarifa mpya, masaa takriban 10 yaliyopita, Rick Ross kupitia kwenye Insta story yake hatimaye amenunua ndege yake binafsi, ni private jet kama inavyo kwenye video hizi ambazo alishare mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Haijafahamika ni kiasi gani cha fedha ambacho ameweza kukitumia kununua ndege hii, lakini imewekwa wazi kuwa ni ndege yake binafsi na ameipa jina la Maybach Air. Maybach ni jina la record label yake ya Maybach Music. Ameamua kulichukua jina hilo hilo na kulitumia kwenye ndege yake hii binafsi. Yani Rick Ross ni miongoni mwa wale mastaa wakubwa nchini Marekani ambao na wao wana own ndege binafsi. Kuna video hii pia ilimuonyesha akiwa na mama yake ambaye walikuwa wakicelebrate mafanikio hayo makubwa kwa rapper huyo na yeye kuwa mmiliki wa ndege. Mama yake mzazi wa Rick Ross anaitwa Ella, na hizi ni video ambazo zinaonyesha akiwa nje unaitazama na pia akiwa ameketi kwa ndani, lakini pia akiwa anapiga route angani kama kuifanyia majaribio. Na pia kuna hizi picha ambazo alikuwa akionyesha sehemu ambapo mapilot wanafanya kazi zao na yeye mwenyewe akipewa maelekezo. So Rick Ross ametimiza ndoto yake, na naweza kusema ni miongoni mwa vile vitu ambavyo alikuwa hana tu kwenye maisha yake ufahari, ukiachana majumba, magari na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikimfanya ajihisi mtu mwenye ufahari mkubwa sana. So private jet ndio kitu ambacho kinahusu kwenye maisha yake ya utajiri. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.